Kwanza niwashukuru sana wanasimba wote ambao tumekuwepo tangu alfajiri tukianza safari yetu Kamata Pugu, kisha Pugu Kamata. Niseme asanteni sana sana sana, mmetuheshimisha na mmetufanya tujisikie kwamba sisi ni zaidi ya wote. Lengo la kampeni hii ama lengo la hamasa hii kwanza ni kuendelea kuikuza timu yetu, kuendelea kujitofautisha sisi na wengine, kuendelea kuifanya timu yetu kuwa ya kipekee na kitofauti. Kwa hilo tumefanikiwa na tujipongeze kwa wote. Lakini lengo la pili ni kutangaza mchezo wetu, mchezo wa Jumapili dhidi ya US Gendarmerie. Huu utakuwa ndio utamaduni wetu. Tunapoelekea kwenye mchezo wetu, wiki nzima tunafanya hamasa, tunafanya amsha amsha katika maeneo mbalimbali. Lengo ni kufanya huo mchezo uwe mkubwa zaidi barani Afrika. Kitu hakiwi kikubwa kama hakitengenezwi, kama hakizungumzwi na mazuri. Kwa hiyo ili uzungumzwe na mazuri, lazima ufanye yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Na ndiyo maana Simba imekuwa ikitajwa kwa mazuri. Huwezi kuisikia Simba imedhulumu sijui klabu gani haijalipa hela yao. Huwezi kusikia sijui Simba imeanzisha zizi, na wala huwezi kuwakuta Simba wanajivunia staili ya ushangiliaji, bali wanajivunia magoli bora ambayo yanafungwa kwenye CAF. Hiyo ndio Simba na hiyo ndio sisi na ndio tofauti ya sisi na wao. Na niwaambie tu kwamba ama niwahakikishie kwamba tutaendelea kuwaacha mbali mpaka hivi sasa. Mpaka hivi sasa Simba na vilabu vingine ni mbingu na ardhi. Tunafanana nao ni kwa sababu tu wote ni Watanzania, lakini kwenye upande wa maendeleo, kwenye upande wa maarifa, kwenye upande wa akili, kwenye upande wa maendeleo, kwenye upande wa kufahamika zaidi Afrika,
Wataweza kweli?
sisi na wao tunafanana kwa sababu tu wote ni Watanzania, lakini kiuhalisia hatufanani nao hata kidogo.
Wataweza kweli kushindana na sisi? Labda watusubiri.
Kwa hiyo tuko mbali na kila mtu, na niseme tu kwamba hakuna wa kutusogelea kwa sababu wao wamelala, sisi tumeamka, tunafanya maendeleo. Na ukitazama tu jengo letu hapa limezungukwa na wafanyabiashara. Hii ni hela ambayo inaingia klabuni. Nenda kaangalieni kwao, kuna vichuguu.
Hatari nusu na
Bana, mambo yasiwe mengi watu wangu. Na kama ambavyo mnajua hotuba zangu huwa fupi tu, kama msiba wa mtoto mchanga. Amezaliwa jangwani akafia Nigeria. Jumapili ndio jambo kubwa. Jumapili tunakwenda kuamua hatima yetu ya kutinga robo finali. Hakuna wa kutuzuia. Safari hii tunakwenda kuingia robo finali usiku wa manane.
wakubwa Simba na winda usiku.
Wakiwa wamelala, wakiamka mnyama wanamkuta yuko robo finali. Wachague sasa, waamke waione Simba yuko robo finali ama wafie usingizini. Muda ni saa 4 kamili. Niwaondoe hofu wana Simba. Hiyo ndio mida wakubwa. Na mwana Simba hachagui muda wa kwenda kuiangalia timu yake. Hata wangetuwekea saa 1 alfajiri, tungeamka tungeenda uwanjani.
Usiku wa wanaume,
Huo tunaita usiku wa wanaume.
Huo ni usiku wa wakubwa.
Usiku wa wakubwa huo.
Mambo makubwa hufanyika usiku. Hata dua ambazo Mungu anazipokea moja kwa moja ni dua za usiku wa manane. Wengine wanakoroma, wewe unaamka unazungumza na Mungu wako. Wengine wakiwa wamelala wameshavimbirwa na uji wa mtama wenye pilipili manga ya kutosha. Mnyama atakuwa anaitafuta robo finali. Wanasimba wenzangu, cha kufanya jukumu lenu ni moja tu, ni kununua tiketi na tukutane kwa Benjamin Mkapa. Tiketi zimeanza kuuzwa tangu siku ya Jumatano, zinapatikana katika vituo mbalimbali, hata hapa klabu pia tiketi zinapatikana. Kwa hiyo nunua tiketi yako, zipo za shilingi 3,000, 10,000, 20,000, 30,000 pamoja na tiketi za 150,000 kwa maana ya VIP. Hakuna mwana Simba kubaki nyumbani siku hiyo. Ukishafuturu iftari yako ya kunoga, tukutane kwa Benjamin Mkapa, tukaandike historia ya kuingia robo finali usiku wa manane. Wana Simba, wana Simba, mikono juu mama, mikono juu, mikono juu mama, mikono juu. Nasikia kelele huko wanalia, nasikia kelele huko wanalia. Kwa nini? Kwa nini? Nasema kwa nini? Bana jamani, mimi nawapenda sana na asanteni sana. Lakini bila kusahau tuna ofa katika maduka yote ya Vunja Bei na Sandaland, ambapo ukinunua jezi ya mnyama Simba unapata tiketi ya Mo Dewji bure kabisa, kwa maana ya tiketi ya shilingi 3,000. Mmesikia nirudie? Ukinunua jezi kwa maduka ya Vunja Bei ama Sandaland unapata tiketi bure ya shilingi 3,000 na jezi yako original kabisa. Jamani, asanteni sana, tuendelee kushangilia, tuendelee kuwajibika. Nawapenda sana.
Naam, huyo ni Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba, akimaliza kuzungumza hapo mara baada ya hilo kufanyika. Na mimi ni Oscar Nixon, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Hii ni Mpenja TV.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!